Siku ya jana Mungu alinifungua macho then nikaona askari wengi. Nikaona askari wengi wamekusanyika sehemu moja, na nilipoona wale askari, hao walikuwa askari wa zimamoto. Nikatazama vizuri zaidi, nikatazama mbele, nikaona gari ya zimamoto. Then nikaona moto waka kama vile moto blast, moto mkubwa. Nikaona moto umepap kwenda juu, nikaona moto umepap kwenda juu, moto mkubwa ambao utashangaza wengi na wengi watajiuliza kwa nini umetokea. Kitakachotatiza ni kwamba imewezekanaje huu moto kutokea hivi na imefanyikaje fanyikaje? Sema tunakataa kila ajali ya moto, tunaikataa katika jina la Yesu. Kwenye kuomba kuna vitu viwili, kuna kuomba dhoruba isitokee kabisa, na kuna kuomba then ukapunguza madhara ya nini ya dhoruba, na kuna kuomba then ukapunguza madhara ya nini ya dhoruba, na kuna kuomba then ukapunguza madhara ya nini ya dhoruba.
Watu 41 wamefariki dunia wakiwa kwenye harusi, ajali ya moto. Mamlaka nchini Kuwait zimeeleza kuwa takriban watu 41 wamefariki dunia baada ya ajali mbaya ya jengo kushika moto, ambapo wengi waliopoteza maisha ni wanawake na watoto walioshindwa kujiokoa wakiwa kwenye sherehe ya harusi. Katika ajali hiyo, mamlaka zinasema kuwa wataalamu wa vinasaba wameshindwa kutambua miili hiyo ya wanawake 35 na watoto 6 waliofariki kwenye ajali hiyo ya moto kufuatia miili yao kuharibika vibaya. Mamlaka zinasema kuwa zaidi ya watu 57 wamejeruhiwa vibaya katika ajali hiyo iliyotokea katika mji wa Jahra huko magharibi mwa Kuwait. Bado chanzo kamili cha ajali hiyo hakijafahamika, lakini taarifa za awali zinaeleza kuwa ni hitilafu ya umeme. Bado chanzo kamili cha ajali hiyo hakijafahamika, lakini taarifa za awali zinaeleza kuwa ni hitilafu ya umeme. Na shughuli za harusi nchini Kuwait, ambayo ni nchi ya Kiislamu, wanaume husherehekea kivyao na wanawake na watoto kivyao.